Hapa ni wakala wa huduma za misitu Tanzania TFS kanda ya Mashariki. Yes, kwa sisi TFS tunasimamia rasilimali za misitu, nyuki pamoja na historia ya mambo ya kale. Tukianza kwa habari ya misitu, TFS tunasimamia utalii ikolojia. Kwa kanda ya Mashariki tuna misitu ambayo iko katika mkoa wetu wa Pwani, msitu wa Pugu Kazimzumbwi, Kisarawe pamoja na msitu wa hifadhi ya mazingira asilia wa Vikindu ulioko Mkuranga. Ukifika katika misitu hii unaweza ukafanya utalii ikolojia na ukafanya shughuli mbalimbali ikiwemo matembezi ya msituni, utalii wa kupiga picha, utalii wa kutazama ndege, utalii wa kutembea na mtumbwi katika bwawa, utalii wa baiskeli pamoja na maeneo mazuri ya kutulia kupumzika. Yes, hayo ndio tunayofanya katika misitu yetu ya hifadhi inayosimamiwa na TFS kanda ya Mashariki kwa upande huu wa mkoa wa Pwani. Pia tuna maeneo ya kihistoria ambayo TFS kanda Mashariki inasimamia, ni mji mkongwe wa Bagamoyo pamoja na kituo cha magofu ya Kaole. Tukianza na magofu ya Kaole ambako ndo historia nzima inaanzia ya Waswahili pamoja na ujio wa wageni.
Mimi nawasindikiza nyinyi, sogea.
Karibu. Pamoja na ujio wa wageni. Ukifika Kaole pale utapata kuona makaburi na msikiti wa kwanza kujengwa tangu karne ya 13. Tukizungumzia huo ni mwaka 1250, takriban miaka 800 iliyopita, na bado msikiti upo na unatumika. Pia kuna kisima cha maajabu. Hicho kisima ukifika Kaole utakiona, hakijawahi kupungua wala hakijawahi kujaa. Yaani hata mje na majaba mubebe maji yako vile vile, na hata mvua inyeshe gharika hakijawahi kujaa. Pia kuna tafiti mbalimbali ambazo zimefanyika katika mji wa Bagamoyo. Pale Kaole pana museum ambayo ukifika mule ndani vile vilivyopatikana baada ya tafiti vimehifadhiwa mule. Kwa hiyo unaweza ukasoma ukajionea, kama vile kipindi cha biashara kulikuwa na mambo ya shanga, kulikuwa na vitu ambavyo vimefukuliwa chini vikiwemo vyungu, vithamani zilizokuwa zinatoka nchi za nje. Pia kuna mbuyu wa matambiko. Mbuyu huu unasema ni mbuyu wa kuongeza maisha. Haujawahi, ukizunguka unaweza kuongeza maisha na ukizunguka kinyume unaweza kupunguza maisha. Vyote hivyo viko katika mji wa Kaole. Pia yes.
Anazungumzia pwani yote.
Kidogo namalizia.
Wewe ni hapo kweli. Endelee, malizia.
Yes, pia tuna mji mkongwe wa Bagamoyo ambapo hapa utaweza kujionea ujio wa wageni mbalimbali ikiwemo kipindi cha wageni wa Arabu, kipindi cha Wajerumani, kipindi cha ukoloni na kipindi cha Uingereza. Kuna maeneo maarufu kama vile boma la Mjerumani, tuna ngome kongwe, kuna shule ya kwanza ambayo ilikuwa haina ubaguzi wa rangi, kuna maeneo ya kunyongea, makaburi ya vita waliopigana kati ya Wajerumani na vita vya Abushiri. Kwa hiyo kuna historia kubwa sana katika mji wa Bagamoyo. Ukifika unaweza kuona. Pia kwenye rasilimali nyuki, naomba nimkaribishe afisa nyuki hapa. Afisa nyuki. Ngoja tusikie hapa habari ya nyuki.
Kwa majina naitwa Happiness Kifuno, ni afisa nyuki natokea kanda ya Mashariki Kibaha, na katika maonyesho ya leo, tamasha la leo, tumekuja na afisa kazi pamoja na sakati ya kutoa elimu ya ufugaji wa nyuki kwa kina. Kama tunavyojua sasa hivi asali ya Tanzania inaonekana kukubalika katika nchi za nje, hasa katika zile nchi za Kiarabu. Kwa hiyo lengo kama sisi kama taasisi ya serikali tunawasimamia wale wafugaji wadogo wadogo kwa kuwawezesha kwa kutoa elimu, lakini pia kwa kuwasaidia vile vifaa ambavyo vinatakiwa kwa ajili ya shughuli za nyuki, kwa ajili ya lengo la kuongeza uzalishaji, lakini pia kwa ajili ya kuwatafutia masoko kwa ajili ya kuongeza thamani ya yale mazao yao wanayozalisha hapa Tanzania kwenda nje ya nchi. Kwa hiyo kwa sisi hapa leo tumekuja na bidhaa ya asali ambayo ni asali ya nyuki wakubwa ambayo tunaizalisha sisi wenyewe katika mashamba yetu ya nyuki, na tuna asali ya nyuki wakubwa ya kilo 1 na kilo ya nusu kilo, lakini pia tuna nta ambayo tunaitengeneza baada ya kuichakata ile asali, tunakuwa tunatengeneza kitu kama hichi ambacho inatumika katika industry mbalimbali kwa ajili ya kutengeneza bidhaa tofauti tofauti. Karibu sana.
Asanteni sana. Asante sana watu wa wakala wa huduma za misitu. Na nilikuwa sasa nawaomba
Na
niwaombe ninyi wenyewe. Nimeelezea Bagamoyo kuhusu Kaole, si ndio hivyo Dr. Misikia?
ndio nikaona
Kaole, Bagamoyo, nimeelezea kuhusu nani misitu ya pale yuko Kisarawe pamoja na Mkuranga.
na Mkuranga.
Hapa Mafia hakuna kitu kama hivyo kweli, kama vya majengo
Mwenyekiti, njoo uzungumzie habari za Mafia.
Mafia hapa hakuna kitu kama hivyo.
Maana hawa wenyewe hawa mwambie habari za malikali za Mafia.
Vya Mafia, marekani za Mafia hazipo hapo.
Maelezo.
Zipo. Nikae kwa hapa.
Simama hapo. Maana hawa wanazungumzia habari za
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Unapozungumzia Marekale,
Sogeza kidogo mic. Yaani eti kofia nyanyua kidogo uonekane.
Marekani.
inawezekana sisi tuna story ambayo haisemwi kwa sehemu kubwa sana, na story yetu inaanza kama hadithi hivi kwamba wanahistoria tangu dunia iumbwe, tangu tuanze kusoma, tumekuwa na changamoto ya kutafuta mji wa kihistoria. Wakati huo, wakati wa milenia ya kwanza, wakati wanajiografia wanasafiri kutoka mashariki ya mbali kuja pwani ya Afrika Mashariki na mitaa mingine, walikuwa wanakuja kwenye mji ambao ulikuwa na soko kubwa. Wakati huo Afrika Mashariki kwa inaitwa Azania. Eneo hilo, huo mji ulikuwa unaitwa Rapta, ambao uko pembeni mwa kisiwa ambao kilikuwa kinaitwa Methonisias, sikumbuki vizuri. Sasa wanahistoria tangu wakati huo lile soko wamekuwa wanalitafuta, kwa sababu kuna mwanajiografia mmoja ameandika kwa kirefu sana namna unavyoweza kusafiri kutoka Misri kuja kwenye huo mji. Lakini mwanga ulipatikana mwaka 2016 baada ya kugundulika. Of course kwa sisi watu wa Mafia lile eneo ni maarufu sana, tunaita Mwamba Ukuta, ambapo kuna mji ambao umezama, ni kuta ambazo zimejengwa ziko chini ya bahari, mita chache kutoka kwenye kijiji cha Jojo. Kuna kuta ambazo zinafika urefu wa kilomita 1 ziko chini ya maji. Kwa hiyo wasomi na jiografia wengi wakiongozwa na Profesa Chami na wasomi wengine wanakubaliana sasa ule mji huenda ukawa ni ule, kwa sababu umekuwa unatafutwa kwa muda mrefu. Huo ni utajiri wa kwanza wa watu wa Mafia. Lakini tuna mji wa Kua ambao magofu yake yapo na ubalozi wa Marekani ulikuja kuyafungua hapa mwaka jana. Yale magofu yalianza kutumika miongoni mwa miji ya Waswahili pwani ya Afrika Mashariki. Tunayo hapa mji wa Kua, ambao mji ule ulizama kwa historia ya ajabu kidogo. Kwa stori zetu za masimulizi tunaamini kwamba ulizama kwa sababu ya laana, kwa sababu hapa kulikuwa na mji wa Kisimani pamoja na mji wa Kua. Zile falme zilikuwa na mivutano mingi, wakafanya vitendo vya ukatili visivyo vya binadamu. Ulianza watu kutoka Madagascar ambao wanakula watu, walianza kuvamia mji wa Kua na kuwala watu na wengine kuwachukua watumwa, na mji mwingine wa kule wa Kisimani Mafia wenyewe ulipigwa na dhoruba tu ukazama. Kwa hiyo leo hii Mafia kuna jamii za Waburushi, sisi tunaita Mabaluchi. Kwa mara ya kwanza ilikuja miaka
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina anaitwa Mwalimu Abubakar Khalfan, ni mwalimu wa shule ya sekondari ya Mafia Imani, shule iliyopo katika wilaya ya Mafia, kata ya Kilindoni. Shule yetu imesajiliwa katika namba za usajili S6695. Shule yetu inajihusisha na masomo yote ya mtaala wa serikali, lakini pia na masomo ya Islamic, Arabic na Quran, pia bila kuacha somo la kompyuta. Lakini shule yetu, uongozi wa shule ya Mafia Imani unawatangazia wazazi wote wa wanafunzi ambao walihitimu darasa la saba kwa mwaka 2024 ambao wanatarajia kujiunga na kidato cha kwanza kwa mwaka 2025 kuwa tunatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza na nafasi chache za kuhamia kwa kidato cha pili mapema sana kabla ya usajili kuanza. Shule yetu ina walimu bora na wazoefu katika ufundishaji na malezi ya watoto. Shuleni kwetu tuna mazingira bora kujifunzia na kufundishia, hivyo tunakaribisha wanafunzi wote na wazazi wote kujiunga na shule ya Mafia Imani.